Karibu bwana. Kilichopatikana ndo hichi kidogodogo. Tunagawana kidogo kidogo hivyo hivyo, usihofu.
Shoga yangu asante sana, nashukuru maana nilipika ugali wangu huko nyumbani.
Aha.
Nilikuwa hata sijui ule ugali naulia na nini, nikasema hata yupo babu wa pili yangu, msovu matatizo yangu.
We.
Masaa 24 ninavyokuwa na shida kuna mtu ananisaidia, ndio nikaona bora niingie mjengoni shoga yangu.
Mi tena?
Hivyo nashukuru shoga yangu kunigia hivi vimboga, nikale ule ugali.
Yaani hapa ndo umefika. Wewe ndo shoga yangu tena wa damu. Ha! Hata nikiangalia kwenye glasi na kuona shoga yangu.
Unanisikitisha?
Moja.
Shoga yangu mashuhuri, mashuhuri umekata. Kisa tu umeolewa.
Yaani nikwambie shoga yangu, yaani wewe mume nilompata sasa hivi, unajua hataki masiara. Hey, yaani ni mkali, ni mkorofi hatari shoga yangu. Kwa hiyo unaenda sehemu kwa ratiba kamili upo.
Shoga yangu kweli umekuwa sio yule ninayekujua mimi, shoga ushikike, uambiliki lome kama sio mwanaume. Ai, shoga yangu basi usijadili yao, nisikuchoshe usinichoshe. Wala silembeshi.
Hey, hatari shoga yangu, karibu tena.
Yaani asante shoga yangu, mimi sina kunikaribisha hapo shoga yangu hapo kwangu masaa 24.
We, hatari.
Ai. Ai.
Mwanangu, kama nilivyokwambia, yaani toka juzi mjombako ni analalamika anaumwa mama.
Shangazi, pole sana. Ila usijali. Nitaongea na mume wangu. Mambo yatakuwa vizuri tu, usijali. Jambo limekuwa kubwa kiasi hichi.
Kwa hiyo mamangu, kilichonileta hapa mwanangu, naomba uongee basi na mume wako. Naona mambo yenu kidogo ni mazuri, anatakiwa kupelekwa India. Sawa mama?
Sawa shangazi, nimekuelewa. Usijali, nitaongea naye mume wangu akirudi. Na ikiwezekana tutawakutanisha wote.
Nitashukuru mwanangu, unajua nitashukuru, manake nimechekecha akili yangu yote, nimeangalia kulia, nimeangalia kushoto mamangu, nikaona bora nikimbilie kwa mwanangu. Yeye ndo msaada wangu wa mwisho, sina sehemu nyingine mama.
Sawa shangazi.
Rahma. Rahma. Hivi wewe muda wote mimi ninavyokuita unisikia au? Sinakuuliza wewe? Eh?
Nakusikia mimi.
Haya mambo yataisha lini? Sikuachia hela kula hapa. Sikuachia hela kula. Wewe mitaani kote huko unasifika kwa sababu ya kuomba omba. Eh? Gondo hapa kaja mimi nakula chakula pale, kaja kabeba chakula chote, kabeba bakuli, kabeba na mboga anaondoka nayo. Eh? Kisa wewe unaomba omba.
Sio kuomba omba. Hela yenyewe unaniachia mwenyewe ndogo unaiona. Nacheza mchezo kwa Mama Salama, kwa Mama Shula, nacheza vikoba. Hela yenyewe 6,000 mume wangu hiyo hiyo ikizi mahitaji kweli lakini.
Wewe uliniambia mimi unacheza vikoba?
Sasa mume wangu wewe una voice ile TV ya ndani unakaa pale unakunjana unaangalia mimi nimeipatia wapi kama sio mumo kwenye vikoba.
Hela za kwangu mimi nimeacha mimi. Eh?
Na ndio maana TV nimenunua nimeweka ndani mume wangu. Au nimeenda kupeleka kwa mama yangu au nimeenda kupeleka kwa jirani.
Wewe mwanamke mtaa mzima huko nikipita mimi hapa natoka zangu kazini. Eh, mume wake yule pale yule. Eh? Aibu.
Sasa kwa hiyo baba, asubuhi umeongea neno hilo hilo. Jana usiku umeongea neno hilo hilo. Na saa hizi tena unaongea maneno hayo hayo.
Naongea na nyuma kwa sababu kila unapopita kama umewekwa plate number. Eh, yule pale mke wake anaomba omba kweli. Kwani mimi sikuachii hela kula wewe? Sikuachii.
Unaniachia kama initoshi, yani mimi najuta. Yani sijui nisemaje, najuta kuona mwanaume kama wewe, mwanaume mfupi nimekuzidi kimo, ndio maana unaongea sana.
Ungenipenda. Ungenipenda na nini?
Bahati mbaya tu nimekupenda yeah.
Bahati mbaya, bahati nzuri hapo ndio maana nimeizeka. Wewe kwa nini umenipenda? Wazazi wako wenyewe wamenikubali. Kwanza dereva, usinione mimi mfupi, mimi naendesha gia 18.
Wangekukubali ungeolewa nao wao.
Ningeona wao. Sasa nakwambiaje? Sasa hivi sasa wewe si omba omba. Sasa inabidi uweke sasa gundi. Uweke gundi sasa.
Basi utanitoboa.
Mimi ndo hivyo nimekuja kama nilivyomwambia mkeo, nadhani amekufikishia ujumbe babangu.
Hapana, sikupata ujumbe huo.
Baba, mimi nimekuja na shida.
Ndio.
Shida yangu mjombako ni ana hali mbaya. Mjombako anaumwa sana zaidi ya sana. Na Tumeambiwa anahitajika apelekwe India.
Kwa India?
Ndio.
Ah, bana shangazi bwana, acha masiara. Mjomba anatakiwa apelekwe India.
Ndio.
Safari ndefu hiyo eh?
Na mimi hapa nimeona kimbilio langu ni nyie, watoto wangu. Sina jinsi.
Kwangu hapa ndio kimbilio la matatizo.
Si mjomba wako lakini.
Sawa sawa. Mama, mimi nimekusikiliza. Nimekusikiliza vizuri na nimekusikiliza kwa umakini sana. Labda mimi ningependa nikuulize maswali labda.
Niulize.
Umesema naumwa nini?
Figo sijui figo sijui zimefeli, sijui maini yamefanyaje, sijui.
Gongo hizo. Hiyo migongo uliokuwa nakunywa. Kwanza mimi nashangaa shangaa. Unajua mimi shangazi nakuheshimu sana. Nisingetarajia kabisa ungefunga safari kutoka ulipotoka huko kuja mpaka nyumbani kwangu kunieleza matatizo ya mjomba. Kwanza mimi nina kumbukumbu naye mjomba vizuri sana. Nakumbuka mjomba alistaafu na akapata mafao vizuri tu.
Ndiyo baba.
Ehe, zile hela mlikula na nani?
Baba, imeshakuwa muda mrefu, alafu tulishatumia tumia, kajenga na kile kibanda. Kwa hiyo ni muda mrefu baba, zimeisha.
Mmetumia tumia. Kwa hiyo mama, nyinyi hela zenu mmezitumia tumia, mmekula wenyewe, mmemaliza, zimeisha. Magonjwa yanaanza kuingia katika familia yenu sasa mnakumbuka kama kuna watu. Nyinyi mlitukumbuka wakati nyinyi mna hela milioni 70, mlisema hata siku moja bwana kinyama cha kuku hiki hapa kwa wajomba wangu. Mshai kusema nyinyi?
Baba, maneno unayoongea ni makali sana.
Makali amemng'atana. Usinipangie maneno ya kuongea mdomoni kwangu mimi. Ninakuuliza vizuri kwa ufasaha. Wakati mume wako amepata vihela vile, ashai kunipigia simu hata mjomba njoo chukue hela ya matembele, ashai kunipigia simu? Leo hii kupu ghafla kama chafu ananipigia, unakuja unatufuata hapo unanieleza matatizo. Kwa hiyo nyumba ya kueleza matatizo tu kwenye ramli yenyewe, shida tule sisi. Tena mimi nakuheshimu sana shangazi. Na mheshimu mjomba, mjomba mshenzi sana. Mjomba hela tangu apate ile hela kaitumia vibaya ile, ndio maana maradhi leo hii yanamrudia kama lahana. Mjomba alikuwa anafunga baa yule, mjomba halali. Mjomba anakula bata, mikuku, ming'ombe, anatumbua tu huko. Anabadilisha kiwanja, kiwanja hiki, kiwanja hiki, anaenda bichi utafikiri ya upepo. Leo hii anaumwa sijui mapafu yamejaa maji, wewe unataka mapafu yaje nini? Yaje petroli? Mapafu yaje petroli? Ah nini?
Amna.
Hapo kinachoma zaidi, oh mjomba anaumwa, anataka kwenda India. Yaani yeye anataka India, sisi tunamchangia hela aende India. Yaani Sholkani huyu hapa, Amitabh Bachchan huyu hapa, Shilpa Shetty sijui huyu hapa. Yaani yeye akawaone Wahindi kabla ya ngumi. Mimi mwenyewe naona katika video tu, yeye nimchangie hela changu akawaangalia Wahindi. Wahindi kama ana shida yake kuwaona, siende Kariakoo, Wahindi wamejaa katika migorofa pale kibao. Nakuuliza wewe. Wewe unaweza kumtibia mtu aende India kuliko mimi mzima nisiende India, wewe mgonjwa aende India. Kwanza nang'ang'ania kupona nini wakati umri umeenda? Kwani asijifie mbali?
Baba unakosea.
Nakosea vipi kama ungebaki huko huko kama ungetaka mimi nisikosee? Sipendi bwana. Tusitafutiane matatizo. Kama anajiona yeye mgonjwa sana, mida ya kunywa kibao, achukue mijani ya 40, achukue michunga atafune. Sio kuja kutengenezana matatizo eti mjomba anaumwa, sasa nini na nini? Mafao atumbue mwenyewe, mimi aje kuleta matatizo.
Unakosea unavyoongea hivyo.
Usinifundishe mimi, nakosea. Mimi sijapenda kwanza tabia yenu. Sijapenda kabisa. Mkae na umwambie kabisa. Kwanza duniani anang'ang'ania kuishi hapa na subiri, anaongeza mizambi tu. Angejifia mizambi iliyobaki ubaki pale pale.
Sawa babangu.
Sitaki bwana. Kama umekuja hapo ungekuja utulie ufanye maisha mengine. Kutembeleana nitembelee, maliza hapo ondoka. Sio unaleta matatizo, mjomba anaumwa anaumwa. Oh, maini figo vimefeli. Wewe unataka vifeli kwa nani? Unataka umwe nani kama sio huyu? Sitaki bwana, ukome.
Wewe kuna nini?
Odi.
Nini?
Mkeo yuko wapi?
Mimi mwenyewe ndo namsubiria yeye hapa.
Unamsubiri wakati mimi nimemuona hapa ananikimbia.
Labda umemfananisha.
Nimemfananisha. Sasa mwambie hivi, mkeo sikazoea sana kuombaomba. Kanya ukaja chumbani kwangu, nimemkabidhi kabati, kachagua chagua, kachukua mpaka taiti. Hivi mkeo unashindwa kumnunulia taiti?
Lini kaja?
Kaja lini? Kwani hajakuaga alivyokuwa anakuja?
Mimi kaniaga toka asubuhi anaenda sokoni mpaka sasa namsubiria yeye hapa. Sasa
Sasa mwambie hivi, kachokoza moto kokote nitakapomshika, kazi anayo.